Nchini Ghana wiki iliyopita ya Jumapili tarehe 7 kulitakiwa kufanyika mkutano mkubwa sana wa Pan African, na kwenye mkutano huo watu walikuja kutoka sehemu mbalimbali duniani. Mkutano huo ulitakiwa kufanyika toka mwaka jana mwezi wa 11, lakini serikali ya nchi ya Ghana iliwaambia waandaaji wa mkutano huo kwamba wataruhusiwa kufanya mkutano huo tarehe 7 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2024. Mkutano huo uliandaliwa na shirika binafsi linaloitwa New Africa Foundation, na mwenye shirika hilo ni kijana bilionea kutoka nchi ya Ghana anayeitwa Nana Kwame Bediako. Shirika hilo liliwaalika wasemaji wa Pan African wenye ushawishi mkubwa sana kwa vijana kwa kipindi hiki. Wasemaji hao wa Pan Africa walikuwa ni wanne. Wa kwanza alikuwa Dr. Arikana Chihombori kutoka Zimbabwe, wa pili alikuwa ni Julius Sello Malema kutoka Afrika Kusini, wa tatu alikuwa ni Patrick Lumumba kutoka Kenya na wanne alikuwa ni Peter Obi kutoka Nigeria. Lakini kitu cha kusikitisha ni kwamba masaa machache kabla ya mkutano huo kuanza, ulitumwa ujumbe kutoka kwenye serikali ya Ghana ukisema kuwa mkutano huo hautakiwi kufanyika.